Tuambie bwana, namna ulivyopokea matokeo hayo na namna goli lilivyopatikana, penalti ile, kocha analalamika anasema VAR haikutumika.
Mimi yote bado namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza mchezo mzuri na nashukuru pia na furaha tupata matokeo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hayo malalamiko kila mtu lazima alalamike. Hamna mtu ambaye anakubali shida ndugu yangu. Kwa hata wewe hapa ni maisha yako sababu yaani ukipata shida lazima ulalamike. Na kulalamika ni kawaida ya binadamu.
Na pengine sasa kwa matokeo ya goli moja unadhani unayo nafasi ya kusonga?
Ya, nao nafasi ya kusonga. Nao nafasi ya kusonga. Huu ni mpira. Mpira lazima uheshimike. Sababu kama wao waweza kuzuia kupata goli moja, sisi pia tunaweza kutoka tukazuia wasipate goli au tukapata goli lingine kule. Sisi hata bado tunaenda kupambana hizi dakika 90 za mwanzo, bado kuna dakika 90 nyingine za pili. Mzee una dakika 180. Na yote kwa wale kuna wachezaji muhimu tuwakosa, na ndio maana kidogo maana kama timu ilianza chini sana. Lakini mwisho wa siku kocha akawa amegundua swala hilo akafanya sabu kidogo na msimu Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya Morrison haja akaumia Morrison, lakini yote ni mchezo, ni mpira. Mpira na matokeo matatu sisi tumeshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu basi sisi tumeshinda.
Mnaenda Afrika Kusini, Morrison hata kuwepo. Unadhani nafasi ipoje hii ya kuibuka na ushindi? Maana goli la leo limetokana na yeye.
Nafasi ipo sababu hata ukiangalia hapa Onyango hayupo, Kanuti hayupo, lakini tumeshinda. Hapo ndo tukaangalia ndio first 11 yetu, lakini tumeshinda. Kwa hiyo hata Morrison kwa sipoenda zaidi bwana timu, sio mtu mmoja. Timu yetu ni timu nzima, yani kila mmoja amtegemea mwenzake. Kwa hiyo wachezaji wengine wapo, mwalimu anafanya selection nzuri, anapanga kikosi chake, tutapata matokeo inshallah.
Bwana asante sana.
Ila kidogo nilikuwa na ushauri kidogo kwa msemaji wa Simba. Kwanza nampongeza kwa kazi yake anafanya, anafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu amjalie. Jamaa anapambana sana. Ila kidogo nilikuwa naomba kama saa yake nje uwanja ni kubwa sana hamasa. Lakini bado kuna sehemu bado Simba sijui ni shida ni nini, yani sijui ni nani ambaye swala anaweza kulitibu. Sababu leo ukiangalia Simba wachezaji kwa uwanjani ni zaidi ya 50,000. Lakini kuna wakati jamaa kwa za mpira kama wako nyumbani wao. Yaani hamna tena kelele mashabiki kwamba hamna. Kwa sababu wachezaji wa Simba, washabiki wa Simba tunashangilia matukio. Labda mtu akapiga chenga, mtu akapiga kanzu, labda mtu kwa goli anashangilia, kwa sababu anakaa chini. Yaani kuna mtu hakuja uwanjani kama amekuja kufuturu. Kumbe sio hivyo. Sisi lengo la mshabiki ni mchezaji wa 12. Naomba sana hii kauli sana Simba ifanyie kazi. Sisi Simba tuna washabiki ni werevu, viongozi ni werevu, wanafanya kazi kila ambacho tunakisema. Naomba kama anataka kusikia Ahmed Ally ujumbe afanyie kazi. Aidha kama anaweza avunje haya makundi ya washangilia, sababu makundi naona kama yapo kimaslahi yao wao, yani wanataka tu kujulikana wao, lakini sio sababu ya kuisaidia Simba. Kwa sababu ukiangalia washabiki wa 50,000 ambao wameingia hapa 50, lakini ambao wanashangilia hawafiki 100, wengi wamekaa chini. Haya makundi wayavunje, aidha kama anaweza watafute nyimbo moja tu ya nini ya Simba kwamba wote Sasa hiyo nyimbo ndio nani nyimbo anatuimbisha, nani nyimbo anatuimbisha uwanjani?
Tayari nyimbo ipo.
Sababu sio tunakuja tunakaa nyimbo nani nyimbo anaimbisha. Sometimes mimi hapa ni timu ambayo muda mwingi na mwagia watu maji. Mimi nishakosa kupigwa ile mechi ya Simba na Gendarmerie na kosa kupigwa uwanjani. Nilikuwa namwagia watu maji sababu watu wamekaa chini. Kwa nini mkae chini? Ajaje kukaa chini kuja hapa kushangilia. Na kama ulikuwa unataka kukaa tumekaa nyumbani tukaangalia TV. Lakini kuja hapa kuwapa support wachezaji. Kwa hiyo support wachezaji sio kama tuje tukae tuko wengi uwanjani. Tuje na sisi tupige makelele tuwachanganye, sababu ukiangalia goli afunga goli la 4 Gendarmerie. Sio kama goli la ufundi lile, makelele ya mashabiki inafanya kipa mpira uone mpaka inaingia goli. Ukiangalia kuna mechi moja tulicheza kipa hivi akatoa boko, ilikuwa ni mwaka ile mechi ya kipindi kile kocha Uchebe. Mechi imeshinda goli 4 hapa. Hiyo kapigwa mpira kipa kataweza akaja Kagera akafunga goli. Mashabiki anachanganya. Kwa hiyo naomba kama inawezekana Ahmed Ally alifanyie kazi.